Wakazi, inakuwaje kwanza mzee?
Ah, fresh, niambie boss.
Shwari, mambo yanaendaje? Kwa sababu leo unaona kama serikali imeamua kuyafanyia kazi yale malalamiko ambayo mmekuwa mkiyalalamikia siku zote. Sijajua kama ukiwa kiongozi na msanii vile vile unachukuliaje?
Ah, ni kitu kizuri. Mimi na cha furaha kuliko yote ni mapokezi na mwitikio wa wasanii ndio kitu cha msingi kuliko vyote, because watu wamekuwa wakiitwa sehemu sometimes hawa show up, watu wame show up, so hiyo ndio namba moja kwangu leo. Maswala mengine ni vitu ambavyo mimi nahisi vinahitajiwa vifanyiwe utafiti zaidi ili tuweze kujua tunavifanyaje na kwa capacity ipi, lakini na yenyewe natia moyo kuona kwamba malalamiko ya wasanii yamekuwa nasikilizwa. Watu wamelalamika muda mrefu sana, so finally wanasikilizwa, finally wanataka wa take actions, so ni kitu kizuri sana going forward katika kusaidia tasnia na wasanii hususan moja kwa moja.
Leo waziri alikuwa anaongea pale akasema kwamba kawapa time mdiscuss, pengine muone nini mnataka kifanyike kuhusiana na masuala ya mirabaa na vitu vingine kama hivyo. Labda kwa kiasi gani unafikiri jambo hili linaweza kwenda haraka, kwa sababu yeye anasema anatamani mambo haya nyinyi mmalize haraka and then mlete mrejesho kwa ajili ya kikao cha kufanya sasa maamuzi.
Amesema ni wiki kama mbili zinatosha, so nadhani zitakuwa zinatosha. Watu tu wawe serious kujua kama mambo yakienda haraka mambo yataenda vizuri. So basically watu wawe serious kama ambavyo wameonyesha seriousness ya kufika tu hapa, and then tuende mbele tujue tunafanyaje. Ingawa utafiti ni muhimu sana, yani tuzingatie, tusitake tu kulipush tu kwa sababu mtu amesikia si milioni 200 si nini, milioni 200 kigawanywa kwa kila mtu hapa, kila mtu ana 40,000 tu. Kwa hiyo it's kind of like tufikirie, tujue kabisa tunaboreshaje, kitu gani muhimu, kipi kipewe kipaumbele na mambo kama hayo, ili tuweze ku really going forward.
Back to kwenye muziki wako sasa, kama muziki wa hip hop na nini, tulikuwa na mjadala mkubwa sana hapa SNS, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kwa nini sasa hivi wasanii, na sio sasa hivi, ni kitambo sana tujaona nominations zote kutoka kwa upande wa hip hop, lakini Bongo Flava au wasanii wa kuimba tumeona wanafanya vizuri. Tatizo unafikiri ni nini ukiwa kama msanii ambaye upo muda mrefu na una baadhi ya knowledge ambazo unazo za hip hop?
Kuwa nominated kwenye tuzo aina fulani haimaanishi unafanya vizuri. Tuzo zina vipengele vyake, zina mapendekezo yake, zina vigezo vyake, yani mambo yako mengi sana kiasi kwamba wakiamua hawa wanakuita hawa wanakuita hao kisiasa, inaweza ikawa unawekwa kisiasa, maanisha kwamba unafanya vizuri kihivi, yani ni placement basically. Ni nzuri kibiashara, lakini ni placement, sio nini tunaita kielelezo ya kwamba wewe unafanya vizuri kuliko mtu mwingine. Alafu swala la watu wa hip hop wa Tanzania au Afrika Mashariki kutohusishwa kwenye tuzo sio geni. Kwa sababu it's like mimi nilivyokuwa nominated 2016 Kora, kila mtu alishangaa na kuna wengi wakasema sistahili. Hapo sasa tusipokuwa nominated mnatulalamikia mbona mwezi. Tukiwa nominated tunasema hatustahili. Sasa tufanyeje? Kwa sababu mimi 2016 nilikuwa Kora, si ndio bwana? So yes, hip hop ya East Africa imekuwa inachukuliwa poa, hiyo inafahamika. Kwanza tunatumia Kiingereza, alafu hivi hip hop ya East Africa haifanywi katika level ya kibiashara sana, ni kwamba watu wanafanya ki grassroots level, unaona? Watu hawashuti video sana, matuzo mengi wasipokuwa na Trace, si Channel O, si views, si nini, mambo hayo, usipoonekana sana, sijui Sound City, opportunity ya kuwa place kibiashara kwenye tuzo inakuwa inapungua. Wasanii wa hip hop wa Bongo wanatoa ngoma, nani anajua kuhusu Afro Entertainment Magazine? Unaona, kuna ile ni website na ni blog ambao ukituma ngoma zako kule nyingi ukawa unazipost, inamaanisha chances ya wewe kukuona nani? Wa Bongo nani anajua? Mimi naijua. Unaona? Lakini wa Bongo gani wanajua? Hakuna. Si ndio? Hamna anayepost. Yaani watu wakitoa ngoma, wewe mwanangu unatuma WhatsApp, unatuma unampa watu link Twitter ya Mkito na Mdundo, biashara imeisha. So ni vitu vya kibiashara, havimaanishi chochote, especially wa Afrima ya Marekani. Bora Afrima ya nani? Ya Ghana, Nigeria hapa ile ina credibility. Na ambayo na yenyewe ile inabidi utume nani application, alafu wao ndo wanachagua. So watu wakituma ni wengi. Mimi nilikuwa naomba Sauti za Busara kuperform toka 2013, huu 2019 mwaka wa 6 ndo finally nimepata. No, you could even get frustrated. So inaweza kuonyesha kielezo jinsi gani watu wako wengi hadi uje uchagulie wewe, inaweza kachukua muda. No, so ni kitu cha kawaida tu. Rosa Ree yupo kwenye Afrima hapa and we are happy. Khaligraph yupo katika top 10 ya Africa, ilikuwa imepostiwa sina kina nani. Khaligraph yupo East Africa at least na anafanya bilingual. Rosa anafanya bilingual. So maybe we have to embrace wasanii wetu wanaofanya kwa Kiingereza bilingual ili waonekane na sisi tuna nani. Tukiwang'ang'ania wale ambao hawafanyi hivyo tuonekana hawajui. Sababu ndio hivyo watu wa akili zao. Mbona kuna wasanii wa Congo, wa Cameroon, si wa wapi kuondoa Kiff No Beats, wengine waga wachaguliwi na wenyewe wanajua pia. So it's a lot.
Sawa, kumekuwa kuna malalamiko hivi karibuni na umekutana nayo baada tu ya kuingia ule mchongo wa Castle Light Unlock ambao ulifanyika pale Kijito. Kwamba wakazi wamewapiga watu hela na nini, hela za shows, na Nikki Mbishi alionekana ni mtu ambaye pengine alikuwa analalamika sana masuala haya, ameongelea sana mtandaoni. Sijajua pengine kama umepata nafasi sasa hivi unayazungumziaje madai haya?
Wewe unahisi mimi nimempiga mtu hela ya show?
Unayazungumziaje?
Yangu. Wewe ile mimi ni show yangu.
Sio show yangu kwanza, au tumekubaliana? Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimeitwa pale. Kwa mimi nakupigaje wewe hela show? Yaani common sense tutumie. Mimi nakupigaje wewe hela show wakati mimi nimeitwa kwenye show kama ambavyo watu wanaweza wakaitwa? Hadi hapo tuongee.
Inasemekana kwamba wewe ndio ulikuwa kama middleman, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya wasanii umewaita pale kwa Keslo walikupa ule mchonga, uliorganize wasanii waje pale.
Hapana, mimi nilikuwa influencer wa kampuni slash ambassador ambapo nilipewa mimi na Nikki Mbishi. Sijui yeye alifanya nini, sikuwepo wakati na saini mkataba. Muulize kama mimi nilikuwepo wakati mimi ndio kufanya mkataba wake. Sikuwepo. Si ndio bwana? Yeah. And then baada ya mambo yale yote yaliyoenda ya influencer ukiweka pembeni, ikaja show. Show na influencer na kwenda South Africa vitu viwili tofauti. Show ni kitu kinajitegemea. Unapigiwa simu kuhusu show, mimi kama influencer nikana suggest bana kuna wana hawa hapa. Msiniombe tu namba za watu nani nani nani, kuna namba za wana hawa hapa. Nash, si Mansuri, nani, Niki, wote wanafanya vizuri sasa hizi. Kwa nini hawa mda nani support get namba zao? Si ndio? Kila mtu anapigiwa simu yeye kuhusu mchongo wake yeye, si ndio? Wa show. Unaongea biashara, mnaongea biashara, mnakubaliana biashara, mnafanya biashara, si ndio? Sasa kama unaongea biashara, unashindwa biashara, inageukaje kuwa inakuwa tatizo la wakazi? Hiyo yani nikuulize hilo swali, inageukaje kwamba mimi ndio mwenye tatizo wakati wewe unapigiwa simu na wewe dada au huyo baba kuhusu show, unaona, alafu unashindana biashara. Kwa nini tena unakuja unalalamikia mimi? Mimi nahusika vipi? Oya ni aje? Huyu hiyo dada anayepigia kuulizia watu bei ya show utaratibu wake ukoje, maana sijamuelewa. Anapiga simu anakuuliza show unafanya kwa shilingi ngapi, alafu hataji show gani, yeye anataka bei tu. Yaani sijaelewa vizuri hii biashara gani. Si umtajie mzee. Nimemtajia kuficha story. Sasa it's like
Kwa hizo ni chat za Nikki hizo.
hey, mimi nanikimbisha. This is like wewe umepigiwa simu unauliza unataka shilingi ngapi alafu unaenda siasa. Sasa wewe umeuliza unataka shilingi ngapi? Sasa mimi middleman kivipi wakati wewe umepigiwa show? Unauliza wewe unataka shilingi ngapi? Middleman ni pale ambapo mimi naenda kule nasema shilingi ngapi nini, alafu napewa, alafu mimi nakupa wewe. Si ndio? Wewe umepigwa simu na muhusika, unauliza unataka shilingi ngapi? Mimi nahusika vipi tena?
Kwa jamaa tena kaja kuuliza wewe.
Sasa na mimi unauliza mimi, unaniuliza mimi? In Joti's voice. Come on bro. Yeah, so sio kweli hivyo vitu. Na hata mambo yaliyoongea baada ya hapo, si umekula hela zile, si hela kampeni, sijui nini mambo. Mfamaji aishi kutapatapa wanasema. Yani it's like na watu wenye akili timamu hamna mtu aliyemzingatia. Mimi alini disappoint because aliongea vile angeweza kaa ana sabotage au anasababisha mimi nipoteze opportunity ambayo ninayo kibiashara, maana angeanza kuingiza na kampuni na nini pale, mimi nikaharibu rapport ambayo maybe going forward hip hop imeanza kudhaminiwa na kampuni kubwa kwa mara nyingine tena kwa effort zetu, afu wewe unatengeneza mambo ya kiuswazi uswazi, kuanza kuleta maneno kutarnish, kuharibu image za watu. Umenisoma? Sababu je, mwakani wakitaka kurudi sasa, wakazi Niki hatutaki kabisa hayo mambo. Wanasema bwana tujiji na Bongo Flava. Sasa wewe unaharibu ile. Why? Come on man.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako Wakazi.
Pamoja sasa.